Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na leo hii nimeamua kuja na somo jinsi gani ya kuweka kinga katika mwili wako ama jinsi gani ya kuweka kinga kwa watoto wako na familia yako kisheria. Kitu kinachohitajika wewe mwanafunzi wangu, kwanza kabisa kila siku asubuhi ukiwa umeamka, kabla ya kuongea na mtu wa aina yoyote yule, basi inahitajika uanze kusoma surati Fatiha mara 7 au Ayat Kursi mara 7 au usome surati Ikhlasi mara 7. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukatia udhu, baada ya hapo sasa ndio ukasoma sheria hiyo. Unaweza ukabanda zote kwa pamoja ama ukasoma mojawapo au mbili hapo baadhi ya sura hizi nilizokutajia na aya. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, ukiwa unasoma, Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya machawi, dhidi ya mashaitani, dhidi ya mahasidi wanaokuchafua katika jamii yetu. Lakini pia mwanafunzi wangu, usisahau kwamba kama ukiwa na zafarani aidha nyekundu au ya njano na ukachora tarasimu ama ukachora aya hizi katika karatasi hizo, na baada ya hapo ukaloweka kwenye maji ukatumia kunywa na kuoga kwa mtindo wa kujipakaza, basi itakuwa ni bora kwa muda wa siku 5 mfululizo. Itakuwa ni bora sana sana. Lakini kunywa sehemu safi, oga sehemu safi. Kitendo hiki ukikifanya kitakuwa ni bora dhidi ya sheitani na dhidi ya uchawi kwa wewe ambaye unahitaji kujikinga na husda. Usisahau mwanafunzi wangu kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment channel hii ili tuende sawa. Channel yetu hii ni mpya, kwa hiyo haina subscriber wengi, haina viewers wengi, tunahitaji tuifikishe on the top. Wewe mwanafunzi wangu ndio wa kuifikisha on the top. Kwa hiyo kinachohitajika, share kwa marafiki zako kwenye magrupu yako mbalimbali elimu hii ili na wao waweze kujifunza. Shusha comment yako chini, somo gani unalotaka kujifunza. Shusha comment yako chini, nini na nini kifanyike ili wewe upate nusra. Somo hili kuna wengi waliliomba, lakini pia tutatoa namba 2 ya somo hili kwa Wakristo ambao wao hawawezi kusoma aya hizi, kwa Waislamu wengine ambao hawakupita madrasa hawawezi kusoma aya hizi, basi tutajifunza hichi kitu. Sina mengi ya ziada. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Usisahau nina duka Mombasa Shanzu na pia Dodoma Ihu. Wasiliana na sisi kwa namba za simu 0718946668. Namba hizi ni za sekretari wangu, zinapatikana muda wote. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.